TV RDK 14. Ni utukufu wa Roho Mtakatifu na nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake.
Watu wote mnaonisikiliza kwa njia ya TV, kwa njia ya radio na kwa njia ya mtandao, Mungu awabariki sana. Siku ya leo ni siku njema tena Mungu ametupa ili tujifunze maneno yake. Kabla sijaendelea nitaomba kwa ajili ya kipindi hichi, alafu tuendelee mbele ili Mungu awe pamoja nasi. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya huruma zako. Angalia wakati huu tupo mahali hapa kujifunza, mfalme wa amani. Ninakusihi Roho Mtakatifu katufundishe sawasawa na mapenzi yako. Mfundishe baba huyo, mfundishe mama huyo, mfundishe kijana huyo sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu, asiwepo shetani wa kunyakua maneno yako, mfalme wa amani, bali yakakae kwenye mioyo yetu sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Isaac Watson Mwakitalu, ni mwalimu wa neno la Mungu. Na kipindi kilichopita tulikuwa na somo linasema mambo ya kuzingatia unapokuwa umeokoka. Mambo ya kuzingatia unapokuwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tukazungumza mambo kadha wa kadha kwenye somo letu hili kwamba kuokoka ni nini. Tukasema kuokoka ni kusalimika toka kwenye baya fulani. Tukasoma kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9 mpaka wa 10, anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kuwa Bwana alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Tukazungumza kwamba kuokoka ni swala la mtu kuamini moyoni na kinywa chake kukiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ukikiri kwa kinywa alafu moyoni usipoamini, basi wewe bado hujapata wokovu sawa sawa. Kwa hiyo ni lazima uamini moyoni, ni lazima ukiri kwa kinywa. Hapo ndipo utakuwa umepata wokovu au utakuwa umeokoka. Sasa tukazungumza mambo kadha wa kadha, unapokuwa umeokoka mambo ya kuzingatia. Tukasema kitu cha kwanza kwenye kipindi kilichopita, tukasema tafuta ahadi ya Baba Mungu ulimwenguni. Tafuta ahadi ya Baba Mungu ulimwenguni. Na tukazungumza ahadi ya Baba ni nini? Tukasema ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu kwenye kitabu cha Yoeli alizungumza, Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 alizungumza akasema, itakuwa baada ya hayo nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo ahadi ya Baba ni kumpata Roho Mtakatifu, si tu kuishia kuokoka, bali kumpata na Roho Mtakatifu. Tukazungumza kitu cha pili kwamba kujenga nafsi zetu kwa kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Kujenga nafsi zetu kwa kunena kwa lugha. Tukasema kunena kwa lugha ni matokeo ya kupata ahadi ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kunena kwa lugha ni matokeo ya mioyo yetu kufunguka, Roho Mtakatifu kuingia ndani yetu, ndipo anakuja na lugha. Sasa nikazungumza tena kunena kwa lugha kwamba ni kumpa Roho Mtakatifu nafasi ya kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo tafsiri yake nyingine. Kwa hiyo tukasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4. Kitu cha tatu nilichoishia kipindi kilichopita kinasema zingatia upendo, kumpenda Mungu na watu wote wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema usipokuwa na upendo basi hauna Mungu. Kwa sababu Biblia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 16 anasema, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, akaaye katika pendo ukaa ndani ya Mungu na Mungu ukaa ndani yake. Kwa hiyo tukasema kama usipokuwa na upendo basi haupo ndani ya Mungu na Mungu hayupo ndani yako. Kwa hiyo ni lazima uzingatie upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasoma kitabu cha Wakorinto, anazungumza Paulo kwamba nijaposema kwa lugha za wanadamu au lugha za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukazungumza kwamba unapookoka Lazima uzingatie vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo siku ya leo tunaendelea kitu cha nne cha kuzingatia ukishakuwa umepata wokovu au ukiwa umeokoka. Kitu cha nne cha kuzingatia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kiwango chako cha imani hakikisha kinaongezeka kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango chako cha imani hakikisha kinaongezeka kumwamini Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu Biblia kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, Biblia inatuambia, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia ni imani yako kuzidi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa umeokoka, zidisha imani yako kumwamini Mungu, kwa sababu bila imani hauwezi ukaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bila imani hauwezi ukadumu ndani ya wokovu. Bila imani hauwezi ukaishi ndani ya wokovu. Kwa hiyo ni lazima uzingatie imani. Ni lazima imani yako ikue kumwamini Mungu ili kusudi uweze kupata mambo kadha wa kadha kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anazungumza kwamba pasipo imani mwenye haki hawezi akaishi. Jina la Bwana libarikiwe. Pasipo imani mwenye haki hawezi akadumu ndani ya wokovu. Kwa hiyo ni lazima uzidishe imani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwenye kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 4 anazungumza, anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Anaongezea kitu, imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inatuzungumzisha kwamba ni lazima tuwe na imani yetu ili tuishi ya kumwamini Mungu. Ni lazima tuwe na imani yetu ya kumfanya Mungu kuwa na uhakika naye, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Au unaweza ukazungumza imani ni kuwa na uhakika na Mungu. Sasa ni lazima tuwe na uhakika na Mungu ili kusudi tuweze kudumu ndani ya uokovu. Ili kusudi tuweze kudumu ndani ya uokovu tukiwa salama bila mashaka yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatupa kitu cha namna hii ili tujifunze kwamba tunapookoka lazima imani zetu zizidi, zisitindike bali zikue. Bwana Yesu asifiwe. Na anazungumza kwenye kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6 hiyo hiyo, Waebrania 11:6. Waebrania 11:6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lazima umwamini kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima imani kuwa ndani ya mioyo yetu. Ni lazima tuzidishe kumwamini Mungu ili tupate vitu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tupate mambo mema kutoka kwa Mungu, kwa sababu bila imani hatuwezi tukapata kitu chochote. Bila imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Bila imani hatuwezi kwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu anaanza kwenye Waebrania 10 anasema mwenye haki ataishi kwa imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Waebrania 11 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na imani ndani ya wokovu tulio nao, kwa sababu mambo yote hupatikana kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kila kitu unachokihitaji katika ulimwengu huu na unahitaji Mungu akupatie, ni lazima uwe na imani. Usipokuwa na imani hauwezi ukapata kitu. Na ndio maana anazungumza kwenye Biblia kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa imani ni nini? Tuangalie tafsiri ya imani. Anasema ni kuwa na hakika na Mungu. Imani ni kuwa na hakika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Waebrania Anazidi kutupa tafsiri ya imani. Waebrania 11 mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na uhakika huo, hiyo ndio imani, kwamba una uhakika na Mungu kwamba atafanya kitu fulani. Una uhakika na Mungu kwamba atakutunza kwenye wokovu ulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zingatia imani unapokuwa umeokoka. Na anazungumza chanzo chake ni nini imani. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Warumi 10:17. Tuangalie chanzo cha imani ni nini. Chanzo cha imani ni nini? Warumi 10, Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo Biblia inatutazamisha kitu cha namna hii ili tuwe wasomaji sana wa neno, ili imani iumbike ndani yetu iliyo kubwa, ili imani iumbike ndani yetu iliyo kubwa, kwa sababu tusipokuwa na neno la Mungu imani haitokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Tusiposikia neno la Mungu imani haitoumbika kwetu ya kumwamini Mungu. Ila tukisikia vitu vinavyoendelea kwenye dunia, imani zetu zitaumbika kuamini vitu vya duniani. Kwa hiyo Mungu anatuzungumzisha kitu cha namna hii kwamba tuwe wasomaji sana wa neno ili kusudi imani zetu zijengeke kumwamini yeye, zisijengeke kuamini mambo ya duniani, zisijengeke kumwamini shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na tukimwamini Mungu uwe na uhakika, uhakika wa kumshinda shetani tunao. Tukimwamini Mungu, shetani hawezi akatusogelea, hawezi akatugusa. Kwa hiyo ni lazima tuzingatie kitu cha namna hii. Ni lazima tujifunze kitu cha namna hii. Ni lazima kuweka imani ndani ya mioyo yetu kumwamini Mungu ili kusudi tuweze kudumu ndani ya wokovu, ili Yesu atakapokuja atukute tupo tayari twende naye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe ambaye hujaokoka, ni vyema ukaokoka alafu ukazingatia mambo haya ninayokuzungumzisha wakati huo. Mambo haya ninayokuzungumzisha ambayo Roho Mtakatifu ametoa kibali nizungumze. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu apewe sifa. Kitu cha tano. Anasema uwe msomaji wa neno na muombaji bila kukoma. Kitu cha tano cha kuzingatia, uwe msomaji wa neno na muombaji bila kukoma. Uwe msomaji wa neno na muombaji bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza kuelezea kitu kimoja kimoja. Nitaanza kuelezea neno la Mungu, nitaelezea na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Naposema uwe msomaji wa neno, kwenye Biblia anazungumza kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inazungumza Wakolosai 3 sura ya 3 mstari wa 16. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini neno likae kwa wingi ndani yetu? Kwa nini asizungumze kwamba miujiza ikae kwa wingi ndani yetu? Na anazungumza anasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Anazungumza kwenye kitabu cha Zaburi. Ngoja tusome kitabu cha Zaburi, anatupa jibu. Zaburi 119, Zaburi 119 mstari wa 105. Zaburi 119 mstari wa 105. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na muongozo wa njia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inatuzungumzisha kwamba neno lake Yesu likae ndani yetu kwa sababu ndiyo taa ya njia zetu na ndiyo muongozo wa miguu yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukapita njia iliyo sahihi ndani ya wokovu tulio nao kama neno la Kristo hatuna. Hatuwezi tukaenda katika njia inayompendeza Mungu kama neno la Kristo halipo ndani yetu. Hatuwezi tukamulikiwa na taa ya Yesu Kristo kama neno lake halipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anatuzungumzisha kitu cha namna hiyo ili kusudi tujue kwamba ndani ya wokovu tulionao tuzingatie kusoma neno. Na pointi iliyopita nilikuzungumzisha kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kusoma neno la Mungu ili imani ziwe kubwa ndani yetu kumwamini Mungu aliye juu mbinguni, ili imani ziongezeke katika Mungu na tuweze kumshinda shetani, na siku ya mwisho tuweze kuingia katika yale makao. Siku ya mwisho tuweze kwenda pamoja na Bwana atakapokuja kutuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia, si jambo la kupuuzia, si mambo ya kuyaacha. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa umeokoka, si mambo ya kusema haya nitahangaika nayo baadaye. Inatakiwa unapookoka tu uanze kuzingatia mambo ya namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Utafute ahadi ya Baba, ujenge nafsi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na kadhalika na kadhalika. Sasa ngoja tuseme maombi. Kwa nini anazungumza maombi? Anasema kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Anazungumza hivi, Biblia inazungumza maneno ya Mungu. Anasema ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Anaweka nukta. Ombeni bila kukoma. Anatuzungumzisha kwamba tuombe bila kukoma. Alijua kwamba kukoma kutakuwepo, ila anatuambia tuombe bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kitu cha kukizingatia kwamba kukoma kunapokuja kwako, kunapokunyemelea, basi kuweke mbali kukoma, endelea kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu apewe sifa. Kwa sababu ndani ya maombi ndipo tunapata kuzungumza na Mungu. Ndani ya maombi ndipo tunapata kuwasilisha haja zetu kwa Mungu. Kwa hiyo kukoma kukiwepo, basi haja zetu hazitofika kwa Mungu. Na ndio maana Mungu akaandika kitu cha namna hii kwenye Biblia kwamba ombeni bila kukoma, ili kusudi haja zenu zisije zikazuiliwa, haja zenu zisije zikashindwa kufika kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu anaongeza kusema kwenye Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2. Anaongeza kutusisitiza. Biblia inaongeza kutusisitiza. Anasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Anatuzungumzisha kwamba tudumu sana katika kuomba. Na kule amezungumza kitu neno kukoma. Kwa hiyo kudumu na kukoma, ukidumu manake kukoma hakutakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ukidumu manake hakutakuwepo kukoma, bali tutazidi kusonga mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema mkikesha katika kuomba, manake mkiwa na utayari katika maombi. Tafsiri ya kukesha tunaitafsiri kuwa ni utayari katika maombi. Kwa hiyo anasema mkikesha katika kuomba, manake mkiwa tayari katika maombi wakati wowote na saa yoyote na majira yote. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kwenye tabu, kwenye shida, wewe omba. Haijalishi Mungu unaona kama hakusikii, omba. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unaona kwamba Mungu ni kama amekuacha, lakini wewe omba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye anatutizama na anatizama nia ya mioyo yetu. Na kwenye kitabu cha Wagalatia anazungumza, anasema usipozimia moyo utalipwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usipokata tamaa Mungu atakulipa. Kwa hiyo ni lazima tuwe waombaji. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa nini tunaomba? Ngoja nikutazamishe kitu hapa. Kwa nini tunaomba? Kitabu cha Mathayo 7 sura ya 7. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7.
Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa. Nitaishia hapo ingawa kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natamani upate kitu hapo. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo ili upewe ni lazima uombe. Hauwezi ukapewa pasipo kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akashuka kukuteremshia kitu bila wewe kuomba. Au nikupe mfano kwamba hawezi akaja mzazi kumpa mwanae kitu bila mtoto kumuomba mzazi hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo kanuni ya Mungu. Ndiyo maana anatusisitiza kwa habari ya maombi. Tunapokuwa tumeokoka tuzingatie maombi ili tuombe tupewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe tuhudumiwe. Tuombe tufarijiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuombe ili shetani asituweze. Kwa hiyo tunaomba kwa sababu ili tupewe. Tunaomba ili mahitaji yetu yafike kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikutazamishe kitu chengine. Kitu chengine. Kitu cha kwanza, kwa nini tunaomba? Kwa sababu hatuwezi tukapata kitu kutoka kwa Mungu bila kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili. Tunapata kwenye Wakorinto wa kwanza, Korinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2. Anasema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini ananena mambo ya siri katika roho yake. Anenaye kwa lugha hasemi na watu, anasema na Mungu. Hakuna asikiaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ni muhimu sana sana ya kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Ndo Wakorinto anatutazamisha kwamba anenaye kwa lugha hasemi na watu, wala shetani haelewi hiyo lugha. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo lugha inatoka mbinguni moja kwa moja, anaileta Roho Mtakatifu. Maana yake unazungumza na Mungu bila shetani kusikia unazungumza nini. Unasemelea kwa Mungu kwamba shetani ananifanyia hivi na hivi bila shetani kuelewa unafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tuwe waombaji, ni lazima tufikishe haja zetu kwa Mungu kwa kuomba. Ili tuwe tunazungumza na Mungu ni lazima tuombe. Ndio pointi. Bwana Yesu asifiwe. Ili tupate mazungumzo yaliyo sahihi na Mungu ni lazima tuombe. Na anatuongezea kwamba kuomba kwa kunena kwa lugha. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki wote mliosikiliza kipindi hichi. Nitaishia hapo kwa sababu Roho Mtakatifu ndipo aliponiongoza niishie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi natamani niombe kwa ajili ya wewe unayetamani kuokoka na kwa ajili ya watu wanaoumwa na wenye shida mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unatamani kuokoka, na nimekuzungumzisha mwanzo kwamba ni lazima moyo wako uamini, alafu ndipo kinywa kikiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama umeamini moyoni na unatamani kukiri, utanifuatisha sala hii ya toba. Alafu tukishamaliza utakuwa umeshaokoka na Mungu amekusamehe. Basi ifuatishe sala hii wewe unayetamani kuokoka, haijalishi ni baba, ni mama, ni kijana, ni binti, fuatisha sala hii. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda kwa kujua au kuto kujua. Yesu nisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu nisamehe. Yesu nipokee. Amen. Nitaomba kwa ajili yako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kaka huyo, asante kwa ajili ya baba huyo, asante kwa ajili ya mama huyo na binti huyo. Wamekubali Yesu kukiri kwa vinywa vyao, wameamini moyoni mwao kwa ajili ya kukupokea wewe Yesu Kristo, kwa ajili ya kupata ufalme ule Bwana uliotuandalia. E Mungu, ninakusii, ninakusii Yesu Kristo, ninakusii Yesu mfalme, ninakusii mwamba wa uzima. Muhudumie baba huyo, muhudumie mama huyo, mtunze katika maadili yote, mtunze katika roho Wako Mtakatifu akamhudumie sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shetani asipate kumrudisha nyuma, shetani asipate nafasi tena kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Mungu akubariki na uwe na uhakika ameshakusamehe. Kwa hiyo kitu msingi ni wewe kutafuta sehemu iliyo sahihi ili uweze kukulia kiroho. Na halafu kitu chengine, zingatia mambo niliyokuzungumzisha kwenye somo lililopita. Sasa kama unaumwa na una shida mbalimbali, unatamani kupona, Bwana Yesu asifiwe. Weka sehemu inayokuuma. Na wewe mwenye shida mbalimbali, weka mkono wako kifuani ili tuombe pamoja, alafu Yesu apite kukuhudumia. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mama huyo, asante kwa ajili ya baba huyo, kijana huyo na binti huyo. Angalia Yesu, mama huyo ana mahitaji. Angalia Yesu, baba huyo ana shida. E Yesu, ninasihi nyosha mkono wako kwao. Ninasihi Roho Mtakatifu ukapite na kuwahudumia. Ninasihi Roho Mtakatifu ukapite na kuondoa magonjwa yaliyo katika miili yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu pita na kuondoa maumivu katika miili yao. Angalia baba huyo yupo hospitalini ananisikiliza. Angalia mama huyo yupo hospitalini ananisikiliza. Watu wote Bwana wanaonisikiliza na wanatamani kupona, Yesu ninasihi Roho wako Mtakatifu apite na kuwahudumia na kuachilia uzima kwenye miili yao. Haijalishi ni ugonjwa mkubwa kiasi gani, lakini wewe Yesu hakuna linalokushinda. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Roho Mtakatifu pita kwenye vyanzo vya mapato vya mama huyo, kwenye vyanzo vya mapato vya baba huyo, kwenye familia ya mama huyo, pita uhudumie Yesu. Ondoa tabu yote, ondoa matatizo yote. Yesu, achilia uweza na nguvu zako vikatawale katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu kwa ajili ya pendo lako na huruma zako katika jina la Yesu, amen. Amen. Mungu akubariki na uwe na uhakika amesha kuponya. Tufike mwisho wa kipindi chetu sasa, lakini kabla sijahitimisha nitaomba kwa ajili ya kuhitimisha. Tuombe. Asante Yesu kwa ajili ya pendo lako na huruma zako. Angalia, tumeanza kipindi hichi, ulikuwa pamoja nasi na sasa tunamaliza, tunakusihi ukazidi kuwa pamoja nasi. E Mungu, ukatufunike kwa damu yako. Roho Mtakatifu ukatuatamie hata vipindi vinavyokuja, Mfalme wa amani, ukaendelee kuwa pamoja nao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakusihi Yesu, ninakusihi Mfalme, ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Mungu awabariki wote na tutakutana kipindi kijacho.